Sasa tunaenda katika somo la leo. Leo ni ibada takatifu na siku ya Sabato. Tumuite Yesu.
Amina.
Baba Mfalme Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, watoto wako sasa tumeketi na kukusikiliza. Zungumza nasi kupitia kinywa changu. Mimi sina lolote, bali wewe una kila kitu.
Amina.
Tunajua yule Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi. Tunaomba sasa ukatafsiri mafundisho yote ya siku ya leo, na tukitoka hapa tukuone wewe uso kwa uso.
Amina.
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, somo la leo linasema upendo unaotangulia uchaguzi wa mtu. Upendo unaotangulia uchaguzi wa mtu. Tukianza na ile fungu kuu ambayo tumesoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na fungu la 10 mpaka la 11 ambalo limesomwa hapa vizuri kwamba linasema hivi: hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa mpatanishi kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Amina.
Somo linasema upendo unaotangulia uchaguzi wa mtu. Yeye Mungu ni upendo, sisi ni watoto wake. Lakini leo sisi tunaweza tukawa tunabaguana, lakini somo la leo linatuambia kwamba tunatakiwa kupendana kwa sababu yeye mwenyewe alitupenda sisi mwanzo.
Amina.
Sasa kuna kisa hapa. Washiriki wawili walikuwa katika mazungumzo ya usengenyaji. Wametulia, yaani mtu mmoja na mtu mwingine. Hawa wakaamua kuanza kumteta mwenzao. Wakaanza kumnyoshia mkono mwenzao wa jumuiya moja. Wakasema kwamba unaona yule, yaani yule kila siku anaumwa analazwa, na ameshaambiwa ni kwa sababu ya ulaji mbaya na ni kwa sababu ya kutozingatia masharti ya afya yake. Sasa kila siku anaumwa, mimi nimechoka naye, wala simsaidii wala sihangaiki naye, ngoja afe mwenyewe anavyojua. Yule alipokuwa anamsimulia mwenzake, mwenzake akasema hapana, hivi unajua hata kama ameshindwa kuzingatia masharti na haya yanampelekea kuumwa kila siku, unajua ukiamua wewe kumwomba Mungu kwa bidii, ukashika ahadi za Mungu na ukang'ang'ana kwa ahadi ya Mungu, Mungu anaweza kumtoa kule alikokuwa na kuja katika sehemu sahihi. Alipokuwa anamwambia yule mwenzake akasema, aha, sawa, ngoja tuone, mimi nimeshaachana naye, ngoja tutamaliza hiki kisa mwishoni wa somo hili. Wale washiriki wawili, mmoja alikuwa ameshakata tamaa na huyu mwingine, lakini mwingine alikuwa anaonyesha mtazamo mzuri, mtazamo mbadala kuhusu mwanadamu mwenzake kwa namna kumsaidia. Sasa mchana wa leo twende kwenye kisa kimoja kinachoonyesha upendo uliotangulia uchaguzi wa maisha ya Rahabu. Upendo uliotangulia uchaguzi wa maisha ya Rahabu. Rahabu tunamfahamu wote. Katika kile kitabu cha Joshua sura ya 2, sura yote ukisoma ina stori nzima ya Rahabu vile alivyokuwa. Rahabu alikuwa ni mwanamke kahaba, ni mwanamke aliyekuwa amedharauliwa, yani anaonekana si chochote. Kisa hiki cha Rahabu ni kielelezo kizuri cha neema ya Mungu na upendo unaoanzisha uhusiano wa wanadamu. Yaani ingawa watu wanaona kwamba Rahabu alikuwa kahaba, Rahabu alikuwa ni mwangalizi wa nyumba ya wageni, Rahabu alikuwa anaabudu sanamu, watu wametafsiri vibaya kisa cha Rahabu na kuonyesha kwamba Rahabu alikuwa ni mwanamke mpagani kabisa asiyefaa. Lakini Mungu sasa katika kisa hiki, Mungu yeye anaonyesha upendo wake unaotangulia mbele ya mtu. Mungu hakuangalia mazingira mabaya ya Rahabu, lakini Mungu Yeye aliamua, alimpenda Rahabu kwa sababu alikuwa ni uumbaji wake na katika kumwokoa. Alimtazama Rahabu kama mwanadamu mpendwa, akaona yeye amemuumba kwa thamani kubwa. Afu akamtolea damu yake ya thamani pale msalabani. Akasema kwamba huyu ni mwanangu, akamweka mbele. Yesu akatanguliza upendo wake mbele ya Rahabu. Rahabu ambaye amedharauliwa na watu wote, anayeonekana ni mpagani mkubwa, anaabudu sanamu, anafanya kazi katika nyumba ya wageni, lakini Mungu anatangulia mbele.
Amina.
Waimbaji wameimba wimbo mzuri sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 fungu la 8 hadi la 10 linatuambia maneno fulani hapa. Haya maneno yanasema hivi: kwa maana, fungu la 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu. Fungu la 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Fungu la 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Sisi tulikombolewa, tuliokolewa, tumeokolewa kwa neema, ila kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ila ni kipawa cha Mungu, tena wala si kwa matendo yetu, na mtu awaye yote asije akajisifu kwamba mimi ninaweza, mimi tayari, mimi nimeokoka, mimi lazima.
Amina. Amina.
Yani anajisifu, anajigamba, lakini wewe ni neema tu ya Mungu imetangulia mbele.
Amen.
Kama si neema kutangulia, wewe si kitu. Tumeokolewa sisi sote kwa neema ya Yesu Kristo. Nikwambie ndugu zangu, hata leo hii utende matendo mema kiasi gani, ufanye wema mwingi kiasi gani, uhudumie watu wengi, kila kitu ende sawa, lakini hayo matendo yako mema hayawezi kukupeleka mbinguni. Ni huyu Mungu, ile haki ya Yesu Kristo inapokaa ndani yetu, sisi tunatembea, sisi tunapumua. Rafiki, kuna ukweli kuhusu tabia ya Mungu. Yaani kabla Mungu hajatuchagua sisi, yaani kabla haujachaguliwa, yeye Bwana alitupenda sisi kwanza. Kabla hujamchagua yeye Bwana, yeye ndiye alitangulia kukupenda wewe. Katika Yohana 15 fungu la 16 anasema yeye anaanzisha mawasiliano. Sikiliza, yeye huyu Mungu ni upendo. Kabla yeye alituchagua sisi kwanza. Yohana 15 fungu la 16 anatuelezea hayo maneno. Mungu ni wa mawasiliano, na yeye kabla ya jambo lolote kutokea anawasiliana na wewe. Na ndiyo maana yani ukimpenda Mungu sana, ukiambatana naye, utasikia sauti yake, utasikia maagizo yake. Ukisoma neno la Mungu utamsikia anachokisema. Kisa cha Rahabu kinaonyesha neema inayotangulia. Soma Yoshua 2 fungu la 10 hadi la 11 linatuambia hiki kisa cha Rahabu ambacho Rahabu alipoongea. Sikiliza. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Rahabu alielezea kile kitu alichokuwa amesikia nyakati mbili tofauti.
Kuhusu miujiza na uwezo wa Mungu wao wa Israeli, kwa sababu ya aina ya kazi yake Mungu aliyoitenda. Rahabu alikutana na watu wakaingia katika nyumba yake, na walipokuwa wakiingia katika nyumba yake wakakaa pale, mfalme akajua kwamba kuna watu wapelelezi wamekuja katika nyumba ya Rahabu, naye akatuma watu mara moja kwenda katika ile nyumba, akasema watoe hao watu walioingia ni wapelelezi, wanakuja kupeleleza mji wetu. Rahabu akasema ndio wameingia, lakini walipita, walikuwa wawili. Kumbe anawadanganya, akawatoa. Kumbe ni kwa nini? Katika hii tumesoma Joshua hii sura ya 2, ni kwamba kumbe Rahabu katika fungu la 10 mpaka 11, kumbe Rahabu tayari alikuwa amesikia habari njema za Mungu wa Israeli. Alikuwa amejua yale matendo makubwa Bwana aliyowapitisha Waisraeli katikati ya bahari ya Shamu.
Amina. Amina.
Sasa waliposikia yale matendo wakasema huyu ni Mungu wa namna gani? Hofu ikawatawala. Mji mzima ukatawaliwa na hofu, wakajua huyu ni Mungu wa ajabu. Haleluya!
Amen.
Nchi nzima ikaogopa kwamba huyu Mungu wa Israeli si Mungu wa kawaida, na hawa watu leo wamekuja kwangu. Hii ni neema imeniangukia, na kwa sababu neema imeniangukia lazima niikumbatie.
Amen.
Ndugu zangu, unaposikia mambo ya Mungu tetemeka.
Amina. Amina.
Yaani mambo ya Mungu si ya kawaida. Wewe fikiria, katikati ya bahari ya Shamu wana wa Israeli wanapita, alafu wa Misri wakateketea huko nyuma. Hilo sio jambo la kutisha, ni jambo la ajabu sana ambalo watu wote wa Yeriko waliposikia walitetemeka.
La kutisha.
Na siku hiyo wale watu wawili walipokuja katika ule mji, walipokuja katika nyumba ya Rahabu, Biblia inaniambia katika ile sura ya 2 ya Yoshua ni kwamba wale wenyeji wa ule mji kuanzia mfalme na watu wote wakaingiwa hofu. Hofu ikatanda katika ule mji, wakaona tumeingiliwa na kitu si cha kawaida. Kuna watu wamekuja kuipeleleza nchi, na hawa watu si wa kawaida, ni watu wanaotisha, wamejawa Mungu, wanaogopesha. Hebu tukawatoe, maana hivi tusipowatoa tutakufa. Wakatetemeka. Na ndipo mfalme anatuma watu kwenda kwa Rahabu. Rahabu anaambiwa hizo habari, anasema kwamba hawa watu hawakuja. Na ndipo Rahabu akawachukua wale watu akawatia juu ya dari yake. Alimfahamu Mungu wa mbinguni. Ngoja nikwambie hii neema. Ukisoma Tito 3 fungu la 4 inasema hivi: alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Roho alikuwa akimtafuta Rahabu ili wakati ukifika wa kusikia visa hivi vya miujiza apate kuamini. Yaani Roho Mtakatifu alitangulia neema inayotangulia mbele.
Amina.
Yaani upendo wa Mungu unaopitiliza. Yaani unaposoma upendo wa Mungu unashindwa kuelewa. Huyu Mungu ni wa upendo sana. Huyu Mungu anatupenda upeo. Pamoja na huyu mama ni kahaba asiyefaa, amedharauliwa, lakini bado Roho Mtakatifu anamtafuta kahaba huyu.
Amina.
Kifungu hiki cha maandiko tulichosoma katika Tito 3 fungu la 4 kinaonyesha kwamba shuhuda za ukombozi wa kimuujiza wa Israeli zilifika pia kwenye masikio hata ya wapagani. Huyu mama mpagani Rahabu na nchi yake yote, shuhuda za Waisraeli zilipenya katika masikio yao, na wao wakasikia tena wakatetemeka. Lakini kipengele cha kushangaza cha simulizi hii ni kwamba jinsi upendo wa Mungu unavyotangulia mbele, yani unatangulia namna ya uchaguzi. Yani wewe unakuwa umetulia hivi, una mambo yako, lakini upendo wa Mungu unakutangulia kabla wewe hujachagua ukombozi. Yaani wao unaanza, alafu wewe unauona, unaufuata.
Jinsi upendo wa Mungu ulivyo ajabu.
Amen.
Huyu Mungu ni wa neema kupita kiasi. Ni Mungu wa rehema nyingi.
Amina.
Haijalishi umetenda dhambi, umezini, umefanya wizi, lakini upendo wake ujue umekufuata huku mbele.
Amina.
Kadri dhambi zinavyokuwa nyingi, upendo wa Mungu unakuja. Na unapokuja ule upendo, maana yake wewe uone upendo wa Mungu unavyokupenda, sogea ili uokolewe kwa Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Rahabu akapata neema hiyo ya ukombozi. Wako wakosoaji wengi leo wanasema kwamba muujiza wa bahari ya Shamu haukupata kutokea, lakini hawawezi kukataa ushuhuda huu wa kweli kutoka kwa Rahabu.
Amina.
Rahabu aliyesema mwenyewe kwamba tumeona miujiza iliyofanyika. Huyo Mungu, hata kama ukisema muujiza wa bahari ya Shamu haukuokoa, lakini Rahabu mwenyewe katika kitabu cha Joshua 2 inasema vizuri katika ile fungu la 10.
Amen.
Sasa twende tuone neema ya Mungu vile ilivyo. Neema ya Mungu inatangulia maamuzi ya mwanadamu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Inatangulia kufanya kazi ndani ya moyo. Neema ya Mungu inakufunika. Unashangaa kuna mwizi anaenda kuiba, lakini yule mwizi anatoka hajakamatwa. Bado neema ya Mungu kwako wewe ni kubwa.
Amina.
Na usichukulie kuwa ni advantage kwako kwamba eti nimeiba sijakamatwa, ngoja niende tena. Ile neema ya Mungu bado inakulinda. Itafika wakati neema ya Mungu itakaa, alafu kukamatwa kwako ndio neema ya Mungu hiyo itakayokusogeza wewe kwenye upendo wake katika msalaba wake.
Amina. Amina.
Na sasa hii neema ya Mungu inatangulia kufanya kazi ndani ya mioyo, inalainisha asili ya uovu wote na inatusaidia kumjua yeye Yesu kikamilifu. Lakini inakusudiwa kulegeza kamba za asili ya dhambi ili tupate kuwa na mwelekeo zaidi wa kumchagua Mungu. Na huu ni upendo unaotaka kutupatanisha sisi na yeye, upendo wa Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna upendo kama huu ambao alionao Yesu Kristo. Upendo huu unatangulia mbele, ambapo unakuita, na neema hii inakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kushukuru kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa Rahabu, kwa sababu upendo wake huo ndio upendo wetu kwetu sisi. Sikiliza, mama mmoja, Mama White, anaandika katika dondoo hiki. Ngoja nisome habari ya neema ya Yesu Kristo. Mama anasema hivi, Mama White katika kitabu chake anasema hivi cha uinjilisti, anasema kadi unavyosogea karibu zaidi na Yesu ndivyo utakavyoona jinsi ulivyo mkosaji machoni pako mwenyewe, kwani uwezo wako wa kuona utakuwa mpevu zaidi na upungufu wako utaonekana kwa upana na bayana katika utofauti na tabia yake iliyo kamilifu. Kadi unavyomsogelea Yesu. Sikiliza jambo lingine, Mama White anaandika tena kwenye kitabu chake cha uinjilisti, sharti upendo uwe kitu kinachotawala katika kazi yetu yote, katika kuwakilisha wengine wasioamini kama tuaminivyo. Kila mnenaji ni lazima awe na macho, awe macho dhidi ya kutoa kauli ambazo zitaonekana kuwa kali sana na kama zinazohukumu. Tuwe macho. Yaani kile ambacho unawaambia watu habari njema, usipende kuhukumu, kwa sababu yuko mhukumu wa yote. Yuko Mungu mbinguni ambaye anaona matendo yetu mema na mabaya. Yeye ni mwenye upendo asili yake, kwa maana yeye ni upendo. Naye ukisoma katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 10 mpaka la 11, ambalo ndilo fungu letu kuu, anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Yeye ndiye aliyetupenda sisi, sio sisi tulimpenda yeye.
Hivi fikiria kwamba yeye anakupenda na yeye ndio ametamka kwamba yeye ni wa kwanza. Alafu sisi tunaogopaje kwenda kwa baba yetu? Tunaogopaje kuhangaika? Kwa sababu yeye ana kila kitu. Ndugu yangu mpendwa, mchana wa leo, neema ya Mungu hata sasa imekufunika hapo ulipoketi. Kama neema ya Mungu ikiondoka, hauna lolote. Kama neema ya Mungu ikidondoka kwako, yani wewe ukikaa na neema ya Bwana, mambo yako yote yanaenda vizuri.
Amen.
Neema ya Bwana ndiyo iliyomtangulia Rahabu mbele. Rahabu akasikia habari njema za Yesu, habari njema za wokovu. Nchi yote ilisikia na ikatetemeka. Na wale watu walipokuja wapelelezi kuingia katika ule mji, wakatetemeka kuanzia mfalme na wote, kwa sababu neema ya Mungu imejaa. Wamejazwa neema ya Mungu mbele, hofu imewatawala, sasa wanatetemeka, wanaogopa. Nikwambie ndugu yangu, huyu Mungu wa mbinguni ni wa upendo, ni wa uaminifu. Yeye tabia yake haibadiliki badiliki kama sisi wanadamu.
Amina.
Yeye anawapenda waovu, anawapenda wema, huonyesha mvua wema, uwapati, kila mtu anamnyeshea.
Amina.
Lakini pale unapoamua kumsogelea, kuendelea kuishi neema ya Kristo, yeye anakukombatia, unakuwa mtoto wake kabisa, mwana wake milele, na ndipo unapona kama Rahabu alivyopona.
Amen. Amen. Amen.
Rahabu na watu wake wote wakapona kwa sababu ya upendo na neema ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote.
Amen.
Na hii neema inapokuja inaonekana inatangulia mbele kama vile Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufundisha, anakuelekeza, anakuonyesha kweli yote. Hiyo ni neema ya Bwana.
Amen.
Hata leo tumekuja hapa katika viwanja hivi, tunahubiri habari za Yesu. Hii ni neema ya Bwana.
Amen.
Tunahitaji neema ya Bwana iokoayo akili za watu wote, iokoayo wanadamu wote. Na ikiwa utaipenda hii neema, utaikubali, basi wewe unaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mchana wa leo ndugu yangu, nipende kusema kwamba wakati waimbaji wanakuja hapa mbele, waimbaji wanaenda kuimba wimbo waliotoka kuimba huu, wimbo waliotoka kuimba sasa hivi. Tunaposikiliza huu wimbo, ndugu zangu, jitathmini ndani ya moyo wako. Yawezekana na wewe umetanga muda mrefu nyuma, yaani umekuwa mwenye dhambi, umesema mimi sistahili, unasema mimi sifai. Lakini mchana wa leo habari njema ni kwamba yupo Mungu anayewaita watu vile ulivyo, njoo kwa Yesu. Haijalishi umechafuka kiasi gani, una dhambi nyingi kiasi gani, umeua, umeiba, umefanya vitu, una maagano ya ajabu, unapomkiri Yesu, Bwana anakukaribisha na yeye anakuwa baba yako, maisha yanaanza mapya. Tusikilize wimbo huu, alafu Bwana anene nasi ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Waimbaji karibuni.
Je, ndugu, umesumbuka na mizigo ya dhambi? Huoni Hiyo mizigo yako. Ipo sehemu moja ya kutua mizigo, Yesu ndiye pumziko. Je, ndugu, umesumbuka na mizigo ya dhambi, huoni pa kuitua hiyo mizigo yako? Ipo sehemu moja ya kutua mizigo, Yesu ndiye pumziko. Ipo sehemu moja ya kutua mizigo, Yesu ndiye pumziko. Hata kama dhambi ziwe nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Damu yake Yesu pekee yatosha kuniosha mimi mdhambi. Hata kama dhambi ziwe nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji. Damu yake Yesu pekee yatosha kuniosha mimi mdhambi. Damu yake Yesu pekee yatosha kuniosha mimi mdhambi. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na kulemewa nazo dhambi, nami nitawapumzisha. Peleka mizigo yako kwake Yesu, yeye ndiye pumziko. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na kulemewa nazo dhambi, nami nitawapumzisha. Peleka mizigo yako kwake Yesu, yeye ndiye pumziko. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo na kulemewa nazo dhambi, nami nitawapumzisha. Peleka mizigo yako kwake Yesu, yeye ndiye pumziko. Peleka mizigo yako kwake Yesu, yeye ndiye pumziko milele.
Wakati naanza somo nilitoa kisa cha watu wawili. Mmoja alionekana hakuweza kuombea wokovu wa mwingine, lakini mwingine alikuwa tayari kumwombea mwingine. Na ndivyo leo tuna makundi mawili. Kuna mtu anamwona mwenzake ni mdhambi sana kuliko yeye, lakini kuna mwingine yuko tayari kuombea hata wale ambao ni wadhambi kama Yesu anavyofanya. Mchana wa leo tunaambiwa hivi na Yesu, inawezekana na wewe ni miongoni mwao, kwamba unajiona uko sawa sawa kuliko wengine, unajiona umekamilika, hapo ulipofika ni salama. Mchana wa leo Yesu anakuambia hivi, angalia vile neema ya Bwana ilivyo kubwa kwako na kwa yule mwingine. Hata wewe hapo ulipo ni neema ya Bwana. Na kadri unavyomfuatilia Yesu, unapomsogelea, ndipo unavyoona upungufu ulionao wewe ndani ya moyo wako. Unapaswa kufuata njia za Yesu na kumsogelea Yesu ili upate neema ya Yesu. Mchana wa leo tutaungama dhambi zetu. Yawezekana najiona mimi mwema kuliko mwingine, lakini kumbuka Yesu anatupenda sisi wote watoto wake. Na swala la kuokolewa ni la mtu mmoja mmoja, na yeye huwa huwaokoa watu saa ile ile wanapoamua kufanya matengenezo. Haijalishi umezini, umelewa, umeua, umefanya maagano mabaya yasiyompendeza Bwana. Mchana wa leo angalia neema ya Yesu Kristo peke yake. Angalia wokovu wako, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu utubu. Njoo kwa Yesu uanze maisha mapya. Hata kama una maagano mahali umeweka vitu ambavyo vinakwambia kwamba hapa siwezi kujitoa kwa namna yote, siwezi kubatizwa, siwezi kumfuata Yesu. Ndugu yangu, neema ya Yesu inakuita hapo ulipo. Inakuita uje ufate maagano na yeye. Inakuita umuone yeye kuwa baba yako na mwokozi wa maisha yako. Mchana wa leo jitoe kwa Yesu. Wale wote wanaosema mimi nimeamua, ninataka kutembea katika neema ya Bwana, nataka Bwana aniokoe. Mungu kwa kuwa ni upendo, nafanya maamuzi mimi mwenyewe, nasogea kwa Yesu. Siangalii mzazi, siangalii mchungaji wangu, siangalii mtu yoyote, mimi naamua kutembea na Yesu. Hii neema unayoifuata ndiyo iliyomwokoa Rahabu. Hii neema ndiyo iliyomwokoa Rahabu yule kahaba. Rahabu aliyekuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya wageni, ambaye alidharauliwa na watu wote, akaonekana kwamba yeye hafai kitu. Na hii neema ikamtembelea Rahabu, akaokolewa yeye na nyumba yake na ndugu zake wote. Neema ya Yesu. Na hii neema ndiyo inakuita mchana wa leo. Sogea kwa miguu yako mbele. Unasema mimi naamua kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana wa maisha yangu milele zote. Njoo mbele mwenyewe, njoo mbele mwenyewe. Yesu anaongea ndani ya moyo wako, na hiyo sauti inaongea ndani yako ni Roho Mtakatifu. Unasikia wito ndani ya moyo wako. Nasikia wito ndani ya moyo wangu. Nasikia wito ukiniambia njoo kwa Yesu. Yesu anisamee. Yesu anipe utakaso. Maisha yangu yaanze upya, nitembee na yeye. Hakuna haja ya kuishi katika maisha yasiyompendeza Mungu. Hakuna haja ya kung'ang'ania dhambi. Hakuna haja ya kuchukiana. Inawezekana upatani na mfanyakazi mwenzako, inawezekana upatani na ndugu yako, inawezekana upatani na mume wako na mke wako, mna shida ndani ya nyumba, hata talaka zinawanyemelea. Lakini mchana wa leo Yesu anakuambia njoo kwa yeye mwenye upendo. Yeye atakusamehe, yeye atakusaidia, utaweza kuona wokovu ndani yako. Nasikia wito, wimbo huo tunaposogea mbele, nasikia wito ni sauti ya Bwana inatuita ndani ya moyo wetu, twende tutubu, tuokolewe. Mtoto mmoja wakati niko sehemu fulani nikiwa mwasibu kwenye shule, kijana mmoja wakati tunahubiri mahubiri, tukasema ujitoe kubatizwa. Yule kijana akasema kwamba mimi siwezi kujitoa mbele, nyumbani kwetu sisi wataninyonga, hawawezi na waliniapisha nisiende. Kumbe yule kijana amechanjwa chale, amechanjwa, ameambiwa kwamba yaani wewe dini yako ni hii. Akanifuata pembeni. Tumeshatoa wito namna hii, tumeshatoa wito vizuri. Yule kijana akanifuata, akanong'oneza, akasema, sikiliza mwinjilisti, kuna jambo moja nataka nikusimulie. Akaniambia, nyumbani kwetu sisi bibi yangu anafuga nyoka mkubwa. Yule nyoka yupo kwenye mgomba, na huwa tunaenda kumnywesha uji kila siku, anaendelea kustawi.
Na sasa mimi nimechanjwa. Nilipokuwa nakuja hapa shuleni nimechanjwa na nimewekewa maagano nisiende kokote, nisiabudu dini yoyote. Na hata hii shule ni ya Wasabato, niliambiwa kwamba nisije nikaingia. Lakini leo mahubiri yamehubiriwa, alikuwa anahubiri pastor mmoja anaitwa Kasese, na sisi wainjilisti tuko pembeni. Akanifuata akaniambia, leo mahubiri yamehubiriwa, ninasikia wito kwenda kujitoa kubatizwa, lakini nitaendaje wakati nimeweka maagano? No, moyo wangu unauma na nachomwa. Nikamchukua yule kijana, alikuwa ni kijana wa form 3, nikakaa naye pembeni, nikamwambia shetani hana kitu. Wewe leo ukimwamini Yesu, hata kule nyumbani kule watajua mabadiliko yametokea, na wewe ukiwaombea hata wale watatoka katika ile shimo. Tukaomba na yule kijana tukiwa tumeshikana mkono, tukiwa tunaomba, kijana analia machozi, analia, analia, anasema Mungu asaidie wazazi wangu, Mungu msaidie bibi yangu, msaidie na yule nyoka. Yaani mtoto analia huku shuleni, kule nyumbani mambo yanaharibika, nyoka anakimbia, anakimbia, aibu zimetanda mtaani. Huku shuleni sisi tunaomba, tunaomba, mambo yanatokea kule nyumbani. Tulipomaliza yale maombi, yule mzazi wake kule nyumbani kijijini, ambaye ni bibi sasa, ambaye anamsaidia huyu kijana wake, huyu mjukuu wake kusoma huku, akatafuta simu, naomba niongee, naomba niongee, mambo yamenibadilikia. Anaongea na kijana wake, anatafuta simu kwa sababu watoto walikuwa hawakai na simu. Kwa hiyo simu ikapigwa kwa mwalimu. Mwalimu anakimbia na ile simu, akasema namtafuta, namtafuta Josefu. Akaitwa. Alipokuja akakuta sisi tumekaa pale tumemaliza maombi. Akasema bibi anataka kuongea na wewe, tukampa. Kijana anashika simu anaongea na bibi yake, anatoa machozi, bibi nimemwamini Bwana, bibi nimesikia habari njema. Akasema kumbe wewe ndio umefanya mambo yaharibike nyumbani. Bibi analalamika kule nyumbani, mambo yameharibika. Na yule mtoto akasema mimi najitoa leo nabatizwa, bora nimfuate Bwana. Bibi mimi huko nyumbani sina shida, wala hata nisiporudi ni sawa. Nasi tukamtia moyo yule kijana. Kijana akabatizwa, akaendelea kukaa pale shuleni, akasema sirudi nyumbani likizo. Akamaliza mpaka form 4. Yule kijana alitoka na division 2. Alipomaliza akarudi nyumbani likizo. Ile anamaliza form 4 anarudi nyumbani kwake, anaketi na bibi yake. Akasema nisimlie. Ngoja nikwambie hivi leo ninapoambia, yule kijana bibi yake ni waumini wakubwa wazuri sana kanisani, wanamwabudu Mungu. Yule kijana alienda, alimaliza chuo, akaoa, ana maisha yake mazuri, ameajiriwa kazi huko Ileje. Ndugu yangu, napenda kukwambia hiki kisa huwa nakitoa kila wakati. Viko vingi vilivyowatokea watu walioamua kujitoa kwa Yesu. Lakini napenda kukwambia usiangalie lolote. Usiangalie baba, usiangalie mama, usiangalie mchungaji, usiangalie mtu yoyote, hawana mbingu ya kukupeleka. Ila huyu Mungu mwenye neema aliyemsaidia Rahabu kahaba, Rahabu akapata wokovu kupitia huyu Yesu Kristo mwenye upendo. Ndiye huyo Mungu anakupa wokovu jioni, mchana wa leo. Ndugu yangu uliyesimama mahali hapa, tunaenda kumwomba Mungu. Mungu atusamehe dhambi zetu katika maisha yetu tuliyotenda mbali na Mungu. Kila dhambi Mungu atusamehe. Hata wewe unayetusikiliza huko, Mungu akusamehe. Na Mungu akupe haja ya moyo wako. Na usiogope mtu atakucheka, atakwambia umejitoa, umefanya nini. Hao wote hawana kitu. Neno la Mungu linasema usiogope wauao mwili. Oh, Mungu wa mbinguni, Baba atusaidie sana.